Ni matangazo ya Duniani Leo naendelea kuangalia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba kiwango cha ukosefu wa chakula duniani kiliongezeka kwa kiasi cha milioni 10 mwaka jana na kuonya kwamba janga la virusi vya Corona linaweza kusababisha zaidi ya watu milioni 130 kukumbwa na ukosefu wa chakula mwaka huu. Haya ni kulingana na ripoti ya mashirika matano ya Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa chakula duniani. Kenneth Bwire anasoma ripoti kamili.
Mashirika matano ya Umoja wa Mataifa yanakadiria kwamba karibu watu milioni 690, sawa na takriban asilimia 9 ya idadi ya watu duniani, walikumbwa na njaa mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 10 ikilinganishwa na mwaka 2018, ikiwa ni karibu watu milioni 60 tangu mwaka 2014. Akizindua ripoti hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba sehemu kubwa ya dunia imo katika hatari kubwa ya kukumbwa na uhaba wa chakula.
Countries continue to grapple. Countries continue to grapple with malnutrition in all its forms, including the growing burden of obesity.
Nchi zinaendelea kukumbana na utapiamlo wa kila aina, ikiwemo watu kuwa na uzito wa kupindukia.
The COVID-19 pandemic is making things even worse.
Janga la COVID-19 limesababisha hali kuwa mbaya zaidi.
Many more people could sleep hunger this year. We cannot let this happen.
Watu wengi huenda wakakumbwa na ukosefu wa chakula mwaka huu.
The report is clear. If the current trend continues, we will not achieve Sustainable Development Goal 2, zero hunger by 2030.
Hatuwezi kuruhusu hili kutokea. Ripoti hii inaweka mambo wazi. Iwapo hali ya sasa itaendelea, hatutaweza kutimiza lengo la pili la maendeleo ya msingi ambayo ni kumaliza kabisa ukosefu wa chakula ifikapo mwaka 2030.
Kulingana na ripoti hii, bara Asia lina idadi kubwa ya watu wanaokabiliwa na ukosefu wa chakula, ikiwa ni karibu watu milioni 381. Asilimia 20 ya watu barani Afrika hawana lishe bora, na ripoti hiyo vilevile inatabiri kwamba Afrika itakuwa na zaidi ya nusu ya watu watakaokosa chakula kabisa. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Tijjani Muhammad Bande amesema kwamba zaidi ya watu bilioni 2 wanakabiliwa na utapiamlo kwa sasa.
Such as malnutrition and non-communicable diseases. Over 2 million people today suffer from malnutrition.
Kwa kweli, wanaotaabika kutokana na ukosefu wa chakula wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya Corona kutokana na hali yao ya afya kudhoofika kwa kukosa lishe bora na kuambukizwa magonjwa mengine ya kuambukizwa ambayo yanafanya kinga yao ya mwili kudhoofika.
Indeed,
La kusikitisha zaidi ni kwamba wanaokosa chakula ni watu maskini wasio na uwezo wa kupata huduma bora za afya, maji safi na mazingira safi, au hata bila nafasi ya kujiweka karantini au kujitenga na watu wengine.
Kote duniani, ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa inatabiri kwamba maambukizi ya virusi vya Corona yanaweza kusababisha zaidi ya watu milioni 130 kukosa chakula kabisa ifikapo mwisho mwa mwaka 2020. Asia inaongoza ikiwa na zaidi ya watu milioni 381, ikifuatiwa na Afrika kwa jumla ya watu milioni 250, Latin America na Caribbean zikiwa na jumla ya watu milioni 48. Viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyoandaa ripoti hiyo wameonya kwamba miaka 5 baada ya dunia kuelezea kuwa ilikuwa na nia ya dhati kumaliza njaa, ukosefu wa usalama wa chakula na aina nyingine zote za utapiamlo, bado hakuna dalili zozote za kutimiza malengo haya ifikapo mwaka 2030. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.